Viongozi wa vikundi mliopo hapa, mliohudhuria hapa, kuwahamasisha na kuzidi kuwaunganisha wananchi katika maeneo yenu ili waweze kujiunga na NSSF ili kupata manufaa yote yaliyotajwa, kwani sasa ni zamu yao. Sasa ni zamu yao kama wanavyosema NSSF katika kampeni yao. Hongera sana. Pia ninawaomba viongozi wote wa wilaya kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa dhati na kutambua vikundi vyote vilivyomo katika maeneo yao ili NSSF iweze kuwafikia, kuwaelimisha na kuwaandikisha ili waingie katika mpango huu wenye manufaa makubwa kwao na kwa wananchi. Maafisa biashara na maafisa ushirika, natambua mnazo orodha za vikundi vyote vilivyopo kuanzia ngazi ya wilaya na mkoa. Niwaombe muwapatie NSSF orodha hizo na kuwaunganisha na vikundi husika ili waweze kuwafikia watu wote hao na kuwapa elimu ya manufaa yanayopatikana iwapo watakuwa wanachama wa nini wa NSSF. Na matumaini yangu kuwa viongozi wenzangu mtalibeba hili kwa mikono miwili, kwani linahusu maendeleo ya wananchi mnaowaongoza, na kuwa mtatoa ushirikiano wa dhati, nami nitatoa ushirikiano kila nitakapohitajika, ikiwa ni pamoja na kufuatilia kuona kila mmoja wenu amefanya sehemu gani katika kuwezesha kuwakwamua wananchi wetu. La msingi hapa, tuache ubinafsi, tuache uchoyo, jitahidi utakachokipata mfikishie na mwenzako. Kwa pamoja tunaweza kushinda. Uongo kweli? Changamoto tulionayo sisi na hasa sisi wa Afrika ni wabinafsi mno. Aliyesoma na asiyesoma kwenye ubinafsi tuko laini moja, hakuna aliyevuka hapo. Kwa hiyo tuondoe ule ubinafsi, ndio unaotukwamisha katika shughuli zetu za maendeleo. Fursa ziko nyingi, wewe ukipata fursa mpe na mwenzako, tutafanikiwa. Tunakwama, tunaitwa nchi zinazoendelea nchi maskini, ni kwa sababu hatuweki maslahi mapana ya nchi mbele, tunaweka ya kwetu ya mtu mmoja mmoja. Sasa fursa kama hizi leo hapa ninyi mliopata, kila mtu akazidisha watu watano, maanake utazidisha idadi ya hapa mara ngapi? Mara tano. Kwa wengi wanaweza kufaidika, au sio jamani?